Roho yako inaathirikaje na uzinzi? Ukifanya uzinzi, roho yako inaathirikaje? Moja, uhusiano wako na Mungu unaingia matatizoni. Uhusiano, fellowship, communion, intimacy kati yako na Mungu inaingia matatizo, kwa sababu Mungu aliyesema usizini, unapozini maana yake wewe kama roho ambaye ndo mtu ambaye unaweza ukayapokea maagizo ya Mungu na neno la Mungu na kweli ya Mungu, tayari unakuwa umeingia kwenye mgogoro wa automatic kati yako na Mungu. Ndio maana huwezi kukuta mzinzi yote ambaye ana amani kwenye roho yake. Utamkuta baada ya hilo tukio kuna kitu kinapungua, labda kama nafsi yake imeshakufa kabisa. Alianza akiwa akifanya hiyo dhambi anasikia ni vibaya, mpaka imefikia hatua sasa ameharibika na nguvu za giza zimeingia humo humo na mapepo na kila kitu. Kwa hiyo safari ya ajali anaweza akabeba huyu akamaliza hapa akarukia kitanda cha pili cha tatu, hata wanawake sita au wanaume sita, ajali kwa sababu nafsi yake imeharibika. Lakini mtu yote ambaye yuko kwenye stage za mwanzo za hii dhambi, akitenda dhambi huwa anahisi utupu ndani yake, huwa anahisi kuna kitu kimeondoka, huwa anahisi kuna namna fulani kama amebaki peke yake na Mungu amekwenda mbali. Hiyo ndo madhara ya kwanza kwenye roho yako. Lakini cha pili, ujasiri mbele za Mungu unaondoka. Roho yako inapoteza ujasiri kati ya mbele yako na Mungu. Badala ya kwenda mbele za Mungu akasema Baba niko hapa, unajikuta sasa inabidi uanze na machozi tena, uanze tena kumsihi Mungu na kumbembeleza Mungu. Yaani badala ya kuflow moja kwa moja kama mtu na Baba, inabidi ujishtaki tena wewe. Kwa hiyo ujasiri unaondoka. Lakini pia inakudidimiza kutoa ulipokuwa umefika kiroho, unarudi chini. Inaporomosha viwango vya kiroho. Kama ulikuwa umefika dimension fulani labda ambayo ukizungumza pepo wanaondoka, unafikia hatua unahisi kwamba ukizungumza pepo watakwambia tunajua mambo yako. Kwa hiyo kuna hali fulani ya ujasiri inaondoka, lakini pia kuna drop kiroho. Kwa hiyo inahitaji tena utumie muda kukua na kurudi kwenye ile nafasi ambayo umeipoteza. Kwa hiyo badala ya kutumia huo muda kwenda mbele zaidi na kwenda juu kiroho, unajikuta unakuwa ni mtu wa kupanda na kushuka. Sinusoidal movement, sinusoidal growth, unapanda na kushuka. Kwa hiyo sasa inaathiri sana, inabidi urudi tena na utatumia nguvu kubwa kurudisha ule moto uliopoteza. Madhara mengine ni mashambulizi ya nguvu za giza. Unajua wewe kama roho unaishi rohoni. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Malaika wa Mungu ni roho, wako kwenye ufalme wa Mungu. Shetani ni roho na mapepo na mashetani na majini yote yako kwenye upande wao na ni roho. Kwa hiyo wewe kama roho unapotenda ile dhambi, wanakumonita wale watu. Watu wa kuzimu wanakuona, watu wa mbinguni wanakuona. Kwa madhara yanayokuwepo ni kwamba ni rahisi sasa, kwa sababu ulikuwa salama kwa sababu ya utakatifu. Unapotenda ile dhambi unakuwa umejiexpose kwenye mazingira ambayo ni rahisi kushambuliwa na nguvu za giza. Ndio maana unaweza kushangaa mtu anaweza akaumwa, ndio maana unaweza kushangaa mtu amepandiwa magonjwa ya ajabu kwa sababu ya uzinzi. Unaweza kushangaa ameshambuliwa kwenye maisha, mambo maeneo ambayo alikuwa hawezi kuguswa kwa sababu ya huo mlango aliofungua. Lakini mbaya zaidi, unanyang'anywa ukuu, greatness uliokuwa nayo. Ukuu uliokuwa nao unapotea. Kwenye kitabu cha Mithali 31 mstari wa kwanza na wa pili, Mithali 31 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema mama yake na mfalme Suleimani, Lemueli, alimwambia namna hii, akasema, mwanangu, usiwape nguvu zako wawaharibuo wanaume, usiwape nguvu zako wawaharibuo wakuu wafalme. Kwa kila mmoja ndani yetu, kila mwanaume unayemuona, kila mwanamke unayemuona, kuna ukuu ndani yake, kuna greatness ambayo inapotezwa taratibu unavyoendelea kubobea katika dhambi za zinaa. Unapotazama pornography, unavyojichua, unavyofanya usagaji, unafanya ushoga, unapofanya uzinzi wa mtu na mtu, wewe na mnyama, wewe na chochote, tayari plastiki, sijui material, ma robot, chochote, imradi unafanya zinaa. Kuna genius mentality, uwezo wa halisi ambao Mungu alikuwa amekuwekea ndani wa kufanya vitu vya ajabu unaondoka. Lakini cha mwisho kabisa kwenye eneo la roho yako ni kwamba hii dhambi inachafua na kunajisi vazi lako la wokovu. Inachafua na kunajisi vazi lako la wokovu. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Zekaria 3:1-8 ni habari za Yoshua kuhani. Maandiko yanasema shetani alikuwa yuko pale around ili apigane naye kwa sababu vazi lake lilikuwa ni chafu sana. Kwa hiyo unapofanya hii kitu, unapozini kwa njia yoyote ile, iwe masturbation, kujichua, kuangalia picha za uchi, kufanya michezo ya mapenzi hata kama mmalizi, yote haya yanakuchafua, yanaliharibu vazi lako la wokovu na kuweka kwenye matatizo.